Mvua ya mawe iliyonyesha wilayani Biharamulo mkoani Kagera imesababisha uharibifu mkubwa kwenye mashamba ya wakulima kwenye kijiji cha Kabukome. Mwanahabari wetu Gibson Mika anaripoti kutoka mkoani Kagera.
Wakizungumza na ITV, baadhi ya wakulima wamesema kuwa hawakuwahi kushuhudia mvua kubwa ya mawe kwenye kijiji hicho kama ilionyesha Oktoba 9 mwaka huu na kusababisha mifugo yao kufa, nyumba kuezuliwa pamoja na mashamba yao kuharibiwa vibaya.
Make na mabati yalikuwa napigwa chini, yalikuwa napigwa, basi bati linabonyea. Sasa ilipomalizika hii, ndio nikaanza sasa kutoka nje na kuanza kuangalia majirani. Basi kila mtu alikuwa na kilio chake.
Kwa kila mtu ikawa kama msiba mkubwa sana, kiasi cha kwamba mpaka sasa hivi kwa mkulima wa sasa hivi anakosa afanye nini na afanye lipi ili kuweza kunusuru hizi familia zilizoko majumbani.
Idadi ya wakulima ninao 445 kwa kijiji cha Kabukome, lakini athari iliyotokea ni kati ya wakulima 140. Upande wa mahindi tathmini haijafanyika vizuri, lakini upande wa mihogo tuna ekari 52 zilizoharibika. Tuna ekari 5 za kahawa zimeharibika. Zimekufa kuku 109 kuku waliokufa, wamekufa mbuzi 4.
Kamati ya ulinzi na usalama wilaya hiyo pamoja na kamati ya maafa, zote kwa pamoja zikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Kanali Mathias Kahabi, zimefika katika kijiji hicho kushuhudia tukio hilo na kufanya tathmini za awali juu ya uharibifu uliojitokeza.
Na miaka karibu sasa nakaribia miaka 50 sijawahi kushuhudia tukio la hivi na sijawahi kusikia popote tukio la mvua za namna hii za mawe za namna hii. Serikali inawapa pole sana wote waliopatwa na tatizo hili. Ni changamoto kubwa sana ambayo sasa hivi mna inawakabili, lakini pia sasa ni jukumu la serikali kwenda kujipanga. Kama nilivyosema, tunarudi kufanya tathmini ya uharibifu. Tutapita nyumba kwa nyumba.
Ili tuweze kupata uhalisia wa uharibifu kwa kila anayehusika. Alafu baada ya hapo kamati hii itatoa ushauri kwa kamati ya ulinzi na usalama ambayo inaongozwa na mkuu wetu wa wilaya, na baada ya hapo tutajua sasa ni mahitaji gani ambayo yanastahiki kwa kila aliyeguswa na tukio hili.
Kutoka hapa wilaya Biharamulo mkoani Kagera, naitwa Gibson Mika wa ITV.